Nikualike sana kwenye WanawakeLive, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Kwa zaidi ya miaka 10 tuko hapa tukipaza sauti za wanawake, kutetea haki za wanawake, lakini pamoja na kuchochea maendeleo ya wanawake na watoto wa kike. Ninakualika sana. Tuko katika mwezi wa tatu, mwezi mkubwa kabisa duniani kote, mwezi ambao unakuwa na siku ya wanawake duniani. Tayari tumeona maandalizi kabambe yakifanyika ya kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani. Je, wewe ni mwandaaji au wewe unajiandaa kwenda wapi kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, au utaadhimisha vipi? Kwa upande wetu sisi tunaangalia kundi la wafanyakazi wa kazi za baa. Wanawake wanaofanya kazi za baa wanakabiliwa na changamoto gani au wana maendeleo gani? Kazi yao inawapa maendeleo gani? Kwa hiyo katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani tungependa kusikia zaidi wanawake wanaofanya kazi za baa, lakini pamoja na makundi mengine. Tutatamani kuwafikia wafanyakazi wa kazi za nyumbani ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, ni kundi ambalo tuko nalo, lakini pia kuna wale dada zetu wengine, wanawake wenzetu wengine ambao wanafanya kazi za saluni, bila kusahau mahoteli, hizi hoteli ndogo ndogo za kawaida, lakini na kina mama ntilie. Ila kipaumbele chetu kabisa wafanyakazi wa baa, hao ndio na hata mimi nina shauku ya kuwasikia. Kwa hiyo ninakualika sana kwenye kipindi hiki uweze kujifunza pamoja, tuweze kusafiri pamoja, kuangalia ni kitu gani ambacho tumekuandalia. Lakini bila kusahau ukatili wa kijinsia, huo ndio msingi mkuu wa kuanzishwa kwa harakati hizi za WanawakeLive. Na nikukumbushe kwamba tumekuwa na mfululizo wa vipindi ambavyo tulivifanya mkoa wa Mara, mkoa ambao unaongoza kwa masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia swala la ukeketaji liko ndani yake. Mkoa ambao Tanzania unatajwa kwa sifa ya ukatili wa kijinsia, kwa kweli wana Mara hawawezi kulikwepa hilo. Kwa hiyo mtanisamee, sio mimi, inabidi mbadilike ili sifa hiyo iweze kuondoka. Kwa hiyo tulikuwa na mfululizo wa vipindi, tungependa kusikia kama je, ni kitu gani ambacho mmejifunza, mna maoni gani? Hebu tupeni mrejesho leo kuhusiana na mfululizo wa vipindi vyetu kutoka mkoa wa Mara. Pamoja na hayo, tuna senta yetu ya wadada, fursa ni kabambe katika senta hii. Usitoke hapo ulipo. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Karibu enjoy WanawakeLive.
WanawakeLive.
Mtazamaji, hii ni WanawakeLive na tunaanza na eneo kubwa ambalo tunasema kimsingi huu ndio moyo wa kipindi cha WanawakeLive au harakati zetu za WanawakeLive, masuala ya ukatili wa kijinsia, ambapo hivi karibuni tulikuwa na mfululizo wa vipindi kutoka mkoa wa Mara, mkoa ambao una sifa kubwa ya ukatili wa kijinsia lakini pia na ukeketaji. Na ukizingatia tunapoelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani, basi tujaribu kuunganisha masuala ya ukatili wa kijinsia na mafanikio ya kuondoa ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Tumefikia wapi? Kwa hiyo ninaamini wadau mbalimbali tunapokwenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani hatutasahau changamoto kubwa au kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya wanawake ni ukatili wa kijinsia, masuala ya ukeketaji na kadhalika. Sasa leo tungependa kupata mrejesho kutoka kwako mtazamaji kwamba umepokeaje mfululizo wa vipindi ambavyo tumevifanya mkoa wa Mara kuhusiana na tatizo kubwa la ukeketaji mkoani Mara, lakini na mikoa mingine ambayo ina tatizo hili. Mrejesho wako utatusaidia kutupa mwelekeo, kutupa mwongozo ili tunapoendelea na jitihada hizi tuweze kujua ni maeneo gani au ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanyia kazi zaidi. Lakini kumbuka pia tulizungumza na wadau wengine waweze kutupa mtazamo wao kuhusiana na swala zima la ukatili wa kijinsia lakini pia na ukeketaji kwa ujumla katika jamii yetu. Karibu.
Ili jambo la ukeketaji sio zuri kwa jamii, kwa sababu kwanza linatia ulemavu, alafu halisaidii, yani ni mila potofu. Kwa hiyo kama serikali inapiga marufuku, hata sisi jamii nayo tulipige marufuku. Tusitegemee kwamba eti kwa sababu serikali inapiga marufuku tuseme tu serikali inapiga marufuku. Yaani sisi jamii tulipige marufuku jambo hili kwamba halifai la ukeketaji katika jamii yetu ya Kitanzania.
Swala kwa wanawake la ukeketaji ni swala baya sana. Kwanza watoto wanapoteza maisha, na tabia hii hawajaacha, makoo mengi sana hawajaacha. Serikali ichukue hatua ya kuwadhibiti hawa watu, hata wenyekiti wa vijiji wao wana swala hili, wanaweza kufuatilia kitu kama hichi, wafuatilie kote, swala hili liishe. Watu wanapoteza maisha sana.
Nikiongelea kuhusu swala la tohara, hasa tohara la watoto wa kike, mimi kwa upande wangu naona hiyo kidogo imepitwa na wakati.
Kwa sababu tohara watoto wa kike kwa sisi ambao tumetoka mkoani, hasa mimi nimetokea Morogoro, kwetu kule haipo kitu kama hicho. Sasa nimekuja mjini ndo nasikia vitu kama hivi viko kwa mikoa ya hapa kati, tunakiona kigeni, ila kama ndo mila basi imepitwa na wakati.
Mfano mkoa wa Mara, watoto wanabakwa, ukatili, wanateswa, wanauliwa, unakuta mtoto kafa, kaharibika. Kwa kweli sana tena sana sana watoto wa kike. Masuala haya ni makubwa sana. Kwa kweli swala hili serikali ifuatilie, serikali iwe macho, yani waangalie sana, iwe macho kwa raia wake.
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba walifuatilia kwa mkazo mkubwa zaidi, kwa sababu hata ile spidi ya kuifuatilia naona bado ndogo, bado watu wanaendelea, tunasikia kwenye vyombo vya habari. Walifuatilia kwa sababu lile swala ni kweli limepitwa na wakati.
Mimi ninachoshauri serikali iweke mkazo, isiwe inasemea tu maneno. Yaani kama inaona tukio kama hili linafanyika, basi wote wanaohusika kwenye jambo hili, yani wachukuliwe hatua kali, iwe mfano. Kwa sababu baadhi ya mikoani huko kuna viongozi hao wa serikali wako kwenye jamii hiyo hiyo. Mtu anatumikia serikali anaongea mdomoni, lakini akifika Chobingo anaendeleza mambo yale yale. Kwa hiyo serikali iwe macho, kama ni waziri, mheshimiwa rais, yani mtu anayehusika na jambo hilo basi achukuliwe hatua kali, iwe fundisho.
WanawakeLive tunahimiza kwamba ni vyema tushirikiane pamoja na jamii yetu kuweza kutokomeza aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji. Na takwimu zinatuonyesha ya kwamba bado kuna mikoa ambayo tatizo hili ni kubwa, mkoa wa Manyara ukiongoza kutokana na takwimu za demografia ya afya ya mwaka 2015-16 inaonyesha Manyara inashika nafasi ya juu kabisa kwa asilimia 58. Lakini kuna mikoa inayofuatia kama Dodoma, tuna Singida, tuna Arusha, tuna Mara yenyewe. Kwa hiyo sisi pamoja kama wanajamii tupeane elimu ili tuweze kuondokana na mila ambazo tunasema zimepitwa na wakati. Kwa hiyo hii ni WanawakeLive, tunatarajia kusikia kutoka kwako kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia nchini, lakini pia swala zima la ukeketaji, tutafanyaje ili tuweze kuondoa kabisa ukeketaji? Hii ni WanawakeLive na tuko katika mwezi wa siku ya wanawake duniani. Tunaambiwa badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive na hiki ni kipindi chetu cha kwanza kwa mwezi wa tatu, mwezi mkubwa kabisa duniani ambao una siku ya wanawake duniani. Maeneo mbalimbali watu wanaandaa shamra shamra kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Nasi kwa upande wetu kama WanawakeLive na Hawa Foundation tumeona tuangazie kundi la wanawake wanaofanya kazi za baa, kuweza kuwapa nafasi, kuwapa jukwaa la kupaza sauti zao kwa habari ya haki zao, lakini kwa habari ya maendeleo, kwa habari ya changamoto zao na kwa habari ya maendeleo yao. Kwa hiyo nikualike sana tuanzie baa ya Kisuma ambayo iko Mwembeyanga wilaya ya Temeke, tuweze kuungana na wakina mama wanawake ambao wanafanya kazi katika baa hii, tuweze kusikia kile ambacho kilijiri pale. Karibu.
Mimi na familia, mimi ndo baba ndo mama, na kwa kazi yangu hii mshahara ninaochukua mimi hautoshelezi mahitaji yangu kiukweli. Na mimi familia inaniangalia, watoto wananiangalia kiukweli. Naomba serikali tufikirie.
Kama inavyojulikana mahali pote mtu anapofanya kazi ya baa, changamoto ni nyingi hapo kazini. Lakini sasa hebu itafutwe njia mbadala, kwa sababu kuna changamoto zingine zinaigusa kampuni ambazo tukiongea tunaongea mambo ya ndani zaidi kama mhudumu. Kwa hiyo tutafute njia ambayo itatufanya kila mmoja, kwa sababu hapa kila mmoja analo lake, kila mmoja ana zito ambalo limemkamata hapa. Kwa hiyo yani, naomba itafutwe njia ambayo inaweza ikamfanya mtu akaongea kile alichonacho. Mimi ninayo, lakini siwezi kuyaongea hapa kulingana na nini, mazingira.
Mi pendekezo langu la kwanza nilikuwa naomba hivi, sisi tunaofanya kazi kwamba tufikiriwe hata kuandikiwa mikataba, labda mshahara, nijue mwisho wa mwezi napokea kiasi gani, au mkataba wangu ni hivi, hata nikipata tatizo tujue tunasaidiwaje. Changamoto nyingine ni kwamba maaskari wanatusumbua sana. Kwa mfano tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka jana, kuna tukio lilitokea hapa, mhudumu mwenzetu askari walikuja katika kuamrisha tufunge baa, kukutana na yule mhudumu, wakawa wamempiga mtama pale, kaumia nyonga, tumehangaika kumuuguza, tumepeleka Temeke, imeshindikana, mpaka Muhimbili kapelekwa. Kwa hiyo na hilo pia tunaomba watufikirie.
Kulinda kazi yetu. Kama kuna tatizo wafate uongozi moja kwa moja, sio kuvamia wateja na wahudumu.
Na sisi kama wanawake tuna haki zetu, kwa sababu wale wakija hapa ni shida kwa wahudumu, tunatukanwa, tunapigwa, tunafuatwa mpaka ukikimbilia toileti wapo, tukikimbia tuna chumba chetu wanawake tunachobadili nguo wapo. Wakati mwingine unakuta mtu umeshavua nguo zako unataka kubadili, mtu anaingia kwa kulazimisha, tunafuatwa. Yaani unajifungia ofisini lakini bado yupo. Maaskari wanatufuata, wanatunyanyasa. Yaani wanatunyanyasa mpaka wanaweka kiapo, mtatuelewa, mtatutambua. Kwa hiyo ina maana yani tunakuwa tunafanya kazi kwa wasiwasi. Ukiona defender tu pressure ishakushika. Kwa hiyo hilo nalo tunaomba msaada kwa kweli.
Ni katika kuelekea siku ya wanawake duniani ambapo kauli mbiu tunaambiwa tubadili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Wadau mbalimbali wanafanya maandalizi kwa ajili ya maadhimisho, nasi tumeona tujikite katika kusikiliza kundi hili la wafanyakazi wanaofanya kazi za baa ili kuweza kusikia changamoto zao lakini na maendeleo yao. Kama ulivyoweza kusikia kutoka Kisuma ni kwamba inabidi tuangalie namna nzuri, namna bora zaidi ya kuweza kuwapa hizo platform ili waweze kufunguka, waweze kuzungumza changamoto zao. Kwa hivyo tutaendelea kufanya hivyo, tutalifanyia kazi hilo, lakini wewe pia kama mtazamaji unaweza ukasema unashauri nini katika kusikiliza wafanyakazi hawa, wanawake hawa ambao wanafanya kazi za baa. Labda nikukaribishe kwenye baa nyingine ambayo iko wilaya Ilala, eneo la Tabata, nazungumzia Forte Forte, nao tuende tukasikilize kwa habari ya changamoto zao pamoja na maendeleo yao. Karibu.
Yaani mimi hapa ni kero yangu kubwa sana upande wa wanaume, yaani ya makazi yetu hao. Wanakuwa yani hapo serious sana. Ndio maana saa ingine hata mwanamke nao anakuwa maskini Mungu hajui chochote, haelewi kitu. Mwanaume anamdanganya kwa anakupenda, atamuoa, baadaye anampa ujauzito afu anamtelekeza. Dada ndio anakuwa anapata shida sana, anapata tabu kumlea mtoto, kumsomesha. Yaani wanaume na yaani nikijiulizaga sio napataga swali gani? Wanakuwa ni wao wenyewe wanafikiria nini baadaye? Anavyomtelekeza mtoto wake mpaka mke wake anakuwa anamtelekeza. Yaani anakuwa anamaanisha kitu gani? Yaani huo ni unyanyasaji mkubwa sana kwa upande wetu. Ndio.
Sasa hapo jamani, naomba kila mtu ajiongelee changamoto yake. Kama wewe ndio umetelekezwa useme.
Yaani sio naongea hivyo kwa upande wetu ya kutelekezwa mimi no, hapana. Yaani mimi bado niko single kabisa.
Na wewe uko single eh?
Sina mtoto wala sijafanya chochote. Niko bado kwetu nyumbani kwetu vizuri, na mamangu alinipa onyo, unavyoenda kufanya kazi ya baa, yani sio eti unafikiria ndio nimekutupa, hapana. Hiyo kazi ni nzuri ukijituma vizuri na ukijiheshimu, ni kazi ya heshima sana. Maana singine watu pembeni huko watu wanakuwa wanafikiria fikiria vibaya. Ah, yule msichana anafanya kazi baa sio mzuri sana, atakuwa malaya, maana atakuwa hajiendelee vizuri. Hapana, yani sio, ni uongo kabisa. Mwanamke unavyoenda kufanya kazi baa ni mtu mwingine mwelevu. Kuna wengine ndio washazoea mambo ya kudanga nini na kufanya mambo ya uhuni, malaya, ila kuna mwingine yuko serious na mambo yake. Kama ulivyoongea mambo anakuwa anajijenga labda kwao huko, anamtumia mamake pesa, ananunua uwanja, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Mtu unavyoingia baa kwenda kufanya kazi, sio ndo unajiachia roho yako yote eti kwa kula, hapana. Ukijiheshimu na wanaume nao watakwenda vizuri, watakuheshimu. Baadaye huko huko baa utaweza kumpata mtu mzuri wa ukweli, anaenda kwenu, anajitambulisha. Of course mtu anakuwa yuko serious na yeye, mnakuja mnaoana, mnakuwa fresh. Yeah, dango ndio hilo tu basi.
Wow.
Ni wote.
Jamani, haya mjadala wewe unaendelea. Ehe, dada naona umesogea na wewe una la kwako, si ndio eh? Karibu, chukua mic.
Kazi zetu hizi tunapata changamoto nyingi. Kwanza kifamilia. Kwa mfano mimi natoka mbali mpaka nimekuja kufanya kazi ya baa, nimepitia changamoto nyingi sana. Kwanza wazazi, ukisikia mtu fulani anafanya kazi za baa, kama mimi hapa nafanya kazi za baa, lakini mjomba wangu labda akija hapa, binafsi huwa napata shida sana, najificha. Najificha maana wajomba zangu wengi wako huku Dar. Wazazi wangu wako kijijini. Leo na kesho anakwambia, mtoto wa fulani anafanya kazi za baa fote fote. Nimemkuta pale anafanya kazi za baa pale. Wanampigia mama yangu simu. Nimemwona mtoto wako anafanya kazi za baa, ndio umemfundisha vitu kama hivyo. Kazi zipo nyingi, kwa nini anafanya kazi za baa? Kwa kweli nakutana na changamoto nyingi sana. Nyingi, mpaka ndugu zangu wengi unakuta wananitenga kwa sababu mimi nafanya kazi za baa. Anakwambia utarudi nyumbani na maradhi.
Lakini hawajui ni kitu gani mimi natafuta, ni kitu gani mimi nafanya, au mamangu namsaidia kitu gani. Mpaka sasa hivi nilipo, mtoto wangu namsomesha kupitia hii kazi za baa. Nimekaa Forty Forty kwa muda mrefu, uongozi wangu unanipenda, unanijua. Nafanya kazi yangu vizuri, nakula, nalipa pango ya nyumba mpaka sasa hivi. Kweli nashukuru, lakini changamoto ni nyingi sana. Unakutana na mwenza hapa Forty Forty kwenye kazi hii ya baa. Mnaanza vizuri, lakini mwisho wa siku yule mwenza anakutelekeza kwa sababu kakutana na wasichana wazuri. Hawezi kuendelea kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mfanyakazi wa baa. Utamsaidia ni utampa changamoto ni za maisha. Lakini huyo huyo mwenza hawezi kujua kwamba leo na kesho ni malengo yako yapi ambayo anaweza kukutoa hapa. Akisha kufanya hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mhudumu wa baa. Ngoja nijitahidi nifanye kazi zangu vizuri leo na kesho yule mtu ananidharau atanipa heshima. Kwa kweli dada Joy, nilikuwa nakutafuta sana. Hata ningepata contact yako inakuwa vizuri sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu umetuona sisi wanyonge wa Forty Forty. Ila Forty Forty tunaipenda, haina tatizo. Tunaipenda sana mpaka leo mimi nakwambia leo naenda kumaliza siku miaka 3 niko Forty Forty. Ndio kwa hiyo kwamba Forty Forty inatupenda na bosi wetu anatupenda pamoja na uongozi. Tunapendana.
Hongera. Unaitwa nani?
Naitwa Scholastica Daniel.
Unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Musoma, ila ni mimi Mjita. Nimetoka Musoma, nimekuja hapa, nimefikia kwa bibi yangu. Nikawa nafanya kazi za ndani, lakini sikulizika kwa sababu kule nyumbani niliacha mtoto mdogo. Niliona kipato sio kizuri na mamangu ananitegemea mimi, hatuna baba. Ikabidi nijitafutie maisha yangu mimi mwenyewe. Nikaona kwa sababu sijasoma nitaweza kufanya kazi gani? Ikabidi nitafute kazi za baa. Ndio nikaja hapa kaka Heri Bonge akaniajiri, nikawa mfanya kazi. Maana mwanzoni nilichukuliwa kama casual. Nikaambiwa fanya kazi siku ya kwanza ya pili. Wakaniambia ukifanya kazi vizuri tutakuajiri. Nikafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ikafika. Nikamfuata meneja. Meneja vipi? Akaniambia dada, paka sasa hivi tunavyokuona tushakupa kazi. Tumekutokea kupenda na kazi umepata. Kwa hiyo hata sikuhangaika kuleta barua wala nini. Nilipendwa na uongozi nikaajiriwa mpaka sasa hivi niko.
Wow.
Napendwa na viongozi wangu na wafanyakazi wenzangu na mabosi mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu na vitu vyangu ninavyojivunia kwamba niko Forty Forty. Nilikuwa natamani nikuone kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana naniliwa harakati zako toka naishi Sinza. Mimi nilikuwa nakaa Sinza. Nilikuwa naangalia kipindi chako, unasaidia wadada, mdada ambaye ana matatizo anakufuata anakuelezea. Maana kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi, nikasema kwamba nikipata labda 300,000 naweza nikajiajiri mwenyewe. Lakini nikakuangalia wewe hapo, umekutana na dada wengi ambao hata 100,000 hata 50,000. Ukaambia hata 50,000 naweza ikakutoa hapo ulipo ikakupeleka mbele. Nikaona dada wengi mkawa mnaenda kutengeneza sijui maua sijui nini, wakawa wanatoka wanakuwa wanatoa ushuhuda. Kweli mimi namshukuru sana dada Joy kanifikisha hapa.
Wow, wow, wow.
Kwa hiyo of course nilikuwa napenda.
Wow, wow, wow. Asante sana. Ni WanawakeLive, kipindi cha kwanza kwa mwezi wa tatu ambapo tunaelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kauli mbiu inasema badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Umewasikia wafanyakazi kutoka katika baa ya Forty Forty, baa maarufu sana sasa hivi jijini Dar es Salaam, na baa ambayo ama kwa hakika tumesikia wafanyakazi wake, mambo ni moto, au sio? Mimi sina comment, lakini nipongeze uongozi kwa sababu ni jambo jema kama wafanyakazi wana appreciate, maana maeneo mengi kama ulivyosikia, maeneo mengine wanahitaji uhuru wa kuzungumza, hiyo inakuwa inaashiria mambo fulani fulani, lakini wale ambao wanafanya vizuri na wanapata pongezi kutoka kwa wafanyakazi wao, na sisi hatuna budi kuwapongeza. Kwa hiyo Forty Forty Bar tunawapongeza sana kwa jitihada zenu za kutambua mchango wa wafanyakazi wenu na kutengeneza mazingira mazuri ya wao kufanya kazi na kufikia hatua ku appreciate na kuona maendeleo walionayo. Sasa kwa sasa tugeukie kidogo katika upande wa wanawake wanaofanya kazi za saluni. Tulipita Mwenge. Ukienda Mwenge pale bwana, kuna mama la mama anaitwa Asnat Saluni. Hapa kwa kweli ni mama mmoja ambaye ana mchango mkubwa sana kwa wanawake wengi na wasichana wengi ambao wanafanya kazi ya saluni pale. Kwa hiyo ni mama ambaye na yeye alipaza sauti kwa niaba ya wanawake wengine ambao wanafanya kazi za saluni. Sasa kwa upande wao, yapi ambayo waliweza kuyazungumza katika jukwaa Hili ambalo tumesema katika kuelekea siku ya wanawake duniani, tusikilize haya makundi ambayo pengine kwa muda mrefu hatujazungumza nao, wanawake wanaofanya kazi za baa, kazi za saluni na maeneo mengine. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kusikia kwa upande wa saluni kunani.
Kitu ambacho tunakipata kikubwa sana, unajua sisi kama watu wa saluni kipato chetu ni kidogo sana, lakini huwa tunategemea na vitu ambavyo upatu huwa ndio tunautegemea huo, kwamba serikalini hakuna kitu ambacho kinatufanya kina kinga kwetu kwa ajili ya upatu, na sisi kama sisi tunategemea upatu, kwa sababu kama mimi siwezi nikapata hela ya kumlipia mtoto wangu ada bila kufanya upatu, lakini sina kinga ambayo inanifanya itakinga hela zangu ninakocheza upatu. Labda ndugu mheshimiwa, naomba unisaidie kwa hichi kitu na usaidie watu wote, na sio Asnat Saluni peke yake au watu wa saluni. Hivi vitu viko mitaani kwingi, hata watu mama ntilie, wauza vitumbua sijui nini, lakini wote wanategemea upatu ili walipe kodi, lakini upatu hauna kitu ambacho kinatufanya tukinge. Watu tumekuwa tunadhulumiana sana hela zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu mheshimiwa, sisi hatuna mishahara. Mishahara yetu tunategemeana kwamba tuchangishane, tunachangishana ili tumpe mtu ambaye anaweza kufanya nini, ambayo tunapata kipato kikubwa, yani kwamba tunaazimana hela ambayo haina faida, ila tunaikusanya kwa mtu mmoja ambaye anaweza kufanya nini, akatupa hiyo hela. Lakini sasa changamoto imekuwa ni kwamba ni kudhulumiana tu. Unakuta umejiandaa, unajua unataka labda utapata kodi yako kidogo kwa ajili ya upatu, mtu anakudhulumu hela akijua kwamba serikali haina kinga yoyote na hutampeleka sehemu yoyote. Na huyo mtu anayemfanyia hivyo mtu anajua kwamba kabisa huyu mtu hawezi kunipeleka sehemu yoyote kwa sababu serikali haijui hichi kitu. Ninaomba hichi kitu mkitambue kama wananchi wenu. Ndio kitu ambacho tunakifanya, tunafanya maendeleo kwa ajili ya upatu, lakini sasa hizo kumeingiwa na watu wanaingiwa tamaa kutapeli hela zetu. Tunaomba hizi changamoto ni changamoto ambayo inampata kila mama ambaye yuko mitaani, ambaye yuko kila sehemu, sio sehemu nyingi ambazo hata majumbani unakuta mama anapata kidogo labda adundulize kwa ajili ya kitu ambacho anataka kuendeshea mtaji wake, lakini anadhulumiwa. Tunaomba mtuwekee sheria, ndugu wa bunge, mheshimiwa rais wetu mpenzi tunayekupenda, tunaomba utusaidie hichi kitu. Lakini tunajua kabla hujafanya wewe, tunajua yuko mtu ambaye yuko nyuma yako ambaye anaweza kufanya hichi kitu, wewe utatupitia tu kusaini baba. Tunaomba utusaidie sana hicho kitu. Hizo changamoto tunazo sana mitaani. Tunaomba utusaidie baba, tunaomba, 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 kwa sababu tumeshapata mambo mengi, wanawake wengi wanalia. Tunaomba utusaidie, tunaomba, tunaomba sana tuwe na kitu ambacho kinakinga michezo yetu. Hatuna njia nyingine ya kupata fedha zaidi ya kufanya kitu kama hicho. Asanteni.
WanawakeLive.
Mtazamaji, hii ni WanawakeLive, kipindi ambacho tunaangazia swala zima la ukatili wa kijinsia. Yaani huo ndio moyo wa kipindi hiki, lakini pia maendeleo ya wanawake. Sasa katika swala la maendeleo ya wanawake tuna programu inaitwa Mwanamke Piga Kazi. Na sasa hivi tunasema jamani, mwanamke jifunze kitu ambacho kitaweza kukusaidia kukutoa hapo ulipo. Tuache kudharau vitu, tunaona labda hichi ni kitu kidogo. Hapana. Kumtegemea mtu ambaye pengine yamkini tumeona wanawake wengi wanahangaika na wanaume waliowatelekeza, eti kwa sababu tu umezaa naye basi ndio unaona kwamba yeye ndio ana jukumu la kukutunza wewe na watoto. Ni kweli, lakini kwa mtu asiyejitambua itakupa msongo wa mawazo zaidi pale unapomfuata mtu ambaye atakupa hela kwa kukudhalilisha, kwa kukutukana, kwa kukukimbia na kwa kukupa hela ambayo pengine haitoshelezi kitu chochote. Kwa nini usifungue akili zako? Kwa sababu yeye kama ana akili na wewe unayo hiyo akili, ukaitumia kujifunza vitu mbalimbali vikakusaidia kutoka kimaisha. Kwa hiyo inawezekana. Katika Mwanamke Piga Kazi, sisi tunaamini mwanamke yote akija kwa nia ya kutoka atatoka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunafundisha vitu mbalimbali kama unavyoona batiki niliyovaa tumetengeneza wenyewe. Lakini pia kuna utengenezaji wa sabuni za mche, sabuni za unga, na ni vitu tunavyotumia kila siku. Sabuni za maji tunatumia sana, lakini kuna utengenezaji wa urembo mbalimbali, mapochi ya shanga, vitu ni vingi kusema ukweli. Kwa hiyo wewe ukija kwenye hii dunia ya ujasiriamali lazima upate kitu cha kufanya. Kwa hiyo karibu tusaidiane, tuonyeshane fursa ili tuweze kusonga mbele. Karibuni sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka tu kusisitiza ni kwamba ndani ya programu hii kauli mbiu yetu ni kwamba mwanamke piga kazi ili uweze kujikwamua, uondokane na utegemezi.
Uchangie uchumi wa familia, kwa sababu ukiwa na mchango kwenye familia, asikwambie mtu, utaheshimika sana, lazima. Lakini ukiwa tu umebweteka, wewe ni mzigo, hata watoto wadogo watakudhalilisha. Kwa hiyo karibuni sana ndani ya WanawakeLive kwenye programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive, tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani. Kauli mbiu inasema badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Sasa ni wakati wa Wadada Center, programu ambayo inawapa wasichana, wanawake, watoto wa kike nafasi mbalimbali za ajira, lakini na kujifunza vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kuajirika. Yaani hii ni eneo ambalo unapata mbinu na maarifa ya kukuwezesha wewe kama huna ajira uweze kupata ajira. Lakini pia ni eneo ambalo kama unahitaji mtaji na huchagui, yani tunasema anayechagua jembe sio nini mkulima. Kwa hiyo kama unahitaji kweli kabisa, una shida, unasema mimi nahitaji kazi, kazi zipo, kazi za nyumbani zipo ambazo unaweza zikakusaidia ukapata pa kuanzia. Kama superwoman nilipoanzia kazi za nyumbani, leo nimefika hapa. Lakini kuna kazi ambazo ni za kuajiriwa maeneo mbalimbali ya biashara. Kwa ufupi kabisa niseme tu kwamba kwa kweli wanawake na wasichana ambao mnakuja kwenye darasa hili ni lazima tuwe serious. Tumekuwa na darasa la mwanzo ambalo tumeona changamoto kubwa sana bado. Kuna changamoto ile ya kuto kujituma, ya kuto kupenda kufanya kazi, ya kuamini kwamba labda kazi inaweza ikakufuata nyumbani, au kuchagua kazi kwamba kazi imepatikana ni ya eneo la biashara, lakini bado unaona hilo eneo labda lina hadhi ya chini, unataka hadhi fulani ya juu. Kwa hiyo kuna mitazamo ya kimasikini ambayo ndio inatufanya wanawake wengi na hasa wasichana, maana hii Wadada Center ni ya wadada wadada zaidi. Kule kwenye Mwanamke Piga Kazi kule kuna wamama, yani fulu mchanganyiko. Lakini huku kwa Wadada Center bwana, wadada panapendeza wakiwepo wadada. Sasa wadada wengi wana ile mitazamo ya kimaskini kwamba anataka kuchagua kazi, anataka mwingine hataki tu kufanya kazi, mwenyewe akishaweka kucha zake kama za superwoman hapa basi kamaliza. Hapana jamani, kama tunakuja huku tuje kwa mitazamo ya kufanya kazi, na sisi tunasema kazi yoyote halali ni kazi, na pia tunaamini kwamba mtu yoyote akiwa ni mchapakazi hawezi kukosa kazi sehemu yoyote ile. Katika wale tuliowafundisha yuko msichana mmoja tu ambaye aliwashawishi kila tulipokwenda kufanya field, alikuwa anawashawishi watu, na hata hapa kwetu alitushawishi sana. Labda katika vipindi vijavyo tutakuletea kwa undani, lakini kwa sasa nitaka tu nikukumbushe programu ya Wadada Center ipo, ina fursa, ila inahitaji watu ambao ni wachapakazi, watu ambao kweli wakija wanaweza kuingia darasani na kile watakachokifundishwa watakwenda kukizingatia. Karibuni sana ndani ya WanawakeLive, na hiyo ndio package yetu ya WanawakeLive kwa leo. Kama una maswali au una ushauri, una lolote, namba zetu za simu ni hizo, au karibu katika mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kuendeleza mazungumzo. Unless otherwise, ninakushukuru kwa kuangalia kipindi na uendelee kufuatilia WanawakeLive ambayo hivi sasa inakujia muda wa saa 2 hapa East Africa TV. Karibuni sana.